That was enough. That was the worst experience. It was a nightmare for me. So mimi wacha tu ibaki tu hivyo. Na ibaki tu hivyo. Mimi nimekuaga mkono, nimekuruka kipetero kiesu.
What should we do with the lady Pauline? Her deal.
Wenye afya wahitaji tabibu, maswali yangu yote umeyajibu.
Aye, this one is smoking fire. Frank Wendo has just released a new banger. Make sure umekimbia hapa hivi kwa comment section, umeclick the link, mimi nakupeleka pale, na ukishafika pale kwa Frank Wendo, make sure umefinya the subscribe button. Tufikishe this guy, this a talented man manze, tufikishe at least 10K subscribers with an immediate effect, alright? Hapa hivi ni kwa Pastor Show, tukimbia pale kwa Frank Wendo to make sure tumefanya ile kitu. The link iko hapa hivi kwa comment section. Watu wangu, umbea umeanza sasa hivi. Banga!
Umeutuliza moyo.
My lovely people, welcome, karibuni sana nyinyi wote. I welcome you to this exciting piece of Umbea. I'm Stano and you're watching Pastor Show. Kumbuka tu kwanza kupita na subscription. Of course tulisema 500,000 subscribers. Kweli ni kitu ya kunyima mtu, and subscribing is free of charge. Sawa sawa. Of course hapa hivi mambo ni live live. Pastor Eric, welcome to this set.
Yes. Asante sana Bwana Stano.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Aha.
Sina la kulalamika.
Mambo ni mengi kuliko wakati. Muda ni mchache kabisa. Una feel aje?
Mimi sina tatizo, bali natumai siku ya leo tutakuwa na mambo mengine, ama tutakuwa na another solution to this case.
Okay. First thing first. Unamjua huyu?
Yeah, namjua huyu ni Fanis.
Unamjua vizuri eh?
Yeah.
Haya, Fanis, unamjua vizuri?
Yeah, namjua.
Unamjua aje?
Kama pastor, bwana wa Pauline.
Umekuja hapa hivi because of one thing, eh?
Yeah.
What is it? Talk to him.
Okay, nimekuja kuitisha pesa zangu. Sijalipwa.
So unamaanisha hujalipwa mbona?
Sijalipwa, nilitoroka kwenyu and then nikaacha mshahara sikuwa nimelipwa. Kwa hivyo nimekuja mnilipe pesa zangu.
Ni ukweli hajalipwa?
Eh, hajalipa juu hii maneno vile imekuwa hamjakuwa mkinisupport anywhere.
Pesa umekuwa ukipeleka wapi?
Hujanipea pesa hii month ya kumlipa.
See, I think I've been giving you 15,000 every month for a salary.
This month hujanipea pesa yote ya kumlipa.
Wait a bit kidogo. Umesema umekuwa ukimpea pesa ngapi?
15,000 hiyo ni salary yake.
You have been paying her direct.
Yeah. No. Nampatianga kwa sababu ni yeye amemwajiri.
Wait a bit kidogo. Pauline, another 15,000.
Yeah, amekuwa akinipea 15,000. Lakini hii mwezi hakunipea pesa nimlipe.
Yeah?
Alifika pale alirelax kabisa, alirelax. Hajanipea pesa yoyote nimlipe. So nimekuwa with that whole burden nimekuwa nayo. That's why hajapata mshahara wake.
Which burden? We are talking of 2 weeks. This story has started 2 weeks ago. We are talking of 2 weeks.
I think sahi hata tuko kwa month ingine. So I think last month I gave you 15,000 for a salary.
Nimekuwa na a lot. Nimekuwa na a lot, a lot sana in my mind. Juu huku naitishwa pesa za rent, huku ni watoto wamerudi shule, wanahitaji pesa za school fees, kuwanunulia vitabu, kiatu ilikuwa imeraruka, ndio hiyo nianze tena kuwatafutia kiatu. Gumboot vile mvua imekuwa ikinyesha, nianze tena kuwanunulia gumboot.
So
Haijakuwa that easy.
umefanya watoto chokora. Stano, let me tell you something. I think I'm a responsible man. I think even the last time I told you that hata saa hii I'm also providing to them.
Hakuna time hata moja imefika nikose kuprovide to my children.
Unajua, huwezi sema sahii Baba Chantel nimefanya watoto kuwa chokora. Ujaona sahii watoto wenyewe venye wako. The struggle nimeweka kwa hawa watoto hujawaona kabisa.
So si ni wewe unawapea shinda because hata sahii na kutumia pesa.
All
Nimekuwa nikikutumia pesa, kwani unapeleka pesa wapi?
okay. Kenye nataka tu wacha tumlipe. Tumlipe basi ajishughulishe.
I'm not ready to give some amount of money. Yet nilikuwa nishapeana pesa ya kumlipa. Sijui kama hilo ndilo Stano umeniitia hapa kupeana pesa. I'm not ready for that.
Okay, we have called you here because I do believe you are her boss. Eh?
Yeah.
He was also her boss. She was also her boss. Eh? She is claiming that she has a due of just 7,000. Eh? First thing, what I'm just asking, why did you underpay her? 7,000, surely? 7,000.
If I may repeat myself, I said that I usually give her 15,000 for her salary. So hata ukiniambia 7,000, hata I ring to my mind because for the months that we have been with her, I've been paying her 15,000. Yeah.
Pauline, 7,000, surely?
Yeah, si, alikuwa anatulelea watoto wawili. Shughuli zingine tulikuwa tunasaidiana lakini si vile juu nilikuwa mostly nilikuwa kazini.
Hmm? You are saying you are sending 15,000, eh? Compulsory.
Yeah.
Every month. It was mandatory for you to send
Every month. Not even 15,000 only. Hiyo ni salary yake peke yake.
the nani.
Yeah.
Wewe na unasema you are sending mandatory 15,000 without failing.
Hakuna siku sijamtumia pesa yake amlipe, and tujai kuwa na issues, na this is the first time kumekuwa na hizo issues. So maybe I don't know, labda pesa nilikuwa nimemtumia, maybe she's planning otherwise, labda anataka kwenda kutafuta nyumba ingine, that's why anasema hana pesa. But literally I know she has money, ako na pesa na anafaa amlipe. So I think yeye anafaa tu ujue tu kwenye ata source do, hata kama ni figo yake atauza alipe huyu, hiyo zingine zitabaki. Na wakaponda raha na Muriuki na wakafanyia hiyo wakajipanga na huko juu. Sasa mimi I'm not spending any more coin,
Unajua pia kitu yenye mnaruka hapa ni majukumu yenu. Kila mtu tu ashughulike na majukumu yake.
na kama si upuzi yako unajua singekuwa hapa mimi.
Wacha nikwambie Stano. Pauline, even I'm lacking the right one to describe her. I think she is an extortionist. Yani anatumia every ways kuona vile atapata pesa kutoka kwetu. So this man amekuwa akitoa pesa na mimi nimekuwa nikitoa pesa.
So mie huyu anapenda tu pesa, na ndio maana unasikia anasema story ya promotion kwa Muriuki anatafuta nini,
Pesa.
unaona? So Kenya ilifanya akafool Eric na akanifool mimi, and still they have, I don't know kama sijui bado walikuwa na huyo Pius na bado Muriuki. Hii story yote ni ya kutafuta nini?
Pesa.
Kutafuta pesa. Na hiyo pesa iko wapi yenye amekuwa akitafuta?
Where's the money?
Pesa nimekuambia Stano, nimekuwa na mashughuli mingi na majukumu mingi ya kufanya.
Majukumu gani?
Ya watoto. Watoto Baba Chantel, tangu watoto warudi shule, hakuna any support.
School fee huwa zilipi ama nini zilipi? Eh?
Hawa watoto wakitoka shule,
Kuna siku hata moja washaifukuzwa shule wakiwa hawana fee.
walimu wanahitaji nini? Lessons zinaendelea tu. Mwalimu unapata anataka sijui rim paper.
Kuna siku moja umeitisha hizo pesa zikakosekana?
Mwalimu
Ama ni pesa gani unasemea unakula shinda na watoto?
hata siku hizi huo una sim calls zangu. Nikikupigia hivi don't take my calls.
Unataka tuongee nini na wewe?
Stano, kuna siku fulani hapa mtoi kwa graduation, na niliambiwa wanapigwa picha. Picha yenyewe Ilikuwa ni 500. Na picha moja, na nikamuuliza aje, hii picha ya 500 ni gani?
Picha moja.
Akaniambia sijui nafanyiwa sijui coloring, sijui nafanyiwa nini. Ah, mi ku avoid tu mambo mingi mingi, 500 nikapeana.
Ilikuwa picha plus frame.
Sasa kidogo kidogo, kwani frame ni ya nini na ilikuwa frame ya carton?
Si frame hutengenezwa hivyo.
Wewe mbona unanionanga pumbavu wewe?
Frame hutengenezwa na carton ndani alafu
Na bado uko na gaza kuongea na mimi. Unajua mimi bado nasikia ukiwa umenikasirisha wewe.
hapana, si ati una exaggerate.
Picha yenyewe nilikaa mkujua. Picha yenyewe nilikaa mkujua. Picha ni ile picha ya kawaida. Picha ilikuwa ni so 400 akanilamba. Na bado ujue nilikuwa nimempatia 1000 bob, juu nilimpatia 500 enda akabaia mtoi nini? Snacks za shule. Hiyo siku wakifanya nini? Graduation. Akalamba.
Lakini kwani nikuulize Mo, eh? Kwani watoi mlikuwa mnalea separate eh? Wako unalea lakini wake, kwa sababu nasikia ukitaja mtoi si watoi.
Haya, unajua unaona huyu mtoi mdogo design, wakati nasema wanaenda shule ni kumaanisha unajua wanaendanga zile unaona mtoto wa 2 years siku hizi wanaenda shule, unaona like from 2 years ile tu kufamiliarize na inaitwa play group.
Baby class ni nini? Kujua kuandika.
Ah, huko tu ni kuona kufundishwa tu zile vitu basic kama kutumia handkerchief nini hivyo kidogo.
Oh, play group.
Kwa hivyo hiyo ndio tunamaanisha shule. Sasa hawajafika ati kufanya graduation. So huyu mwenye mkubwa ndio nakam kuambia story yake akifanya nini?
Chantel sasa.
Akifanya graduation. Huyu mwingine bado ni mdogo mdogo, lakini tunaona bala akae nyumbani aenda tu shule afamiliarize na environment, unaona? So huyu I think hii story yote yenye anafanya hivyo she's doing because out of money. So hakuna mtu hapa unaweza sema ati ananipenda.
Na hii pesa iko wapi?
Sasa pesa yenyewe ndio hatujui. What we don't know ni kama wamekuwa juu pia Muriuki ndio afanyie hiyo story, alisema anataka promotion.
Watoto unajua hapo
Promotion we.
Biashara.
ilikuwa hadi tunanunua maua, maua ya mtoto akumwekea hivi.
Kama uko na biashara.
Aya, kulikuwa na hiyo gown. Tulikuwa tunanunua hizo vitu, si ati niko na biashara.
Na hii biashara unapiga na Pius ni biashara gani hiyo?
Mbona sometimes hakuna biashara inapiga na Pius. Pius tujakuwa tukicommunicate. Pius amekuwa
Hiyo pesa basi unapeleka wapi? 15,000 nimekuwa nikitoa. 15,000 amekuwa akitoa na unampea 7,000. Hiyo ni pesa ngapi
umeijua
Haya, juu
inabakia?
nishainunulia watoto.
mi nafikiria juu kama 21.
Hiyo ni 23,000.
So because it's 20, unajua that is 30,000. 30,000 minus 7
Minus 7.
23.
inakuja 23.
Yeah, but yeah, 23,
Imagine it's 23.
Amekuwa akipocket every month.
23.
So sioni kama mtu ako kazi. Kwa hivyo hiyo pesa inaweza kuwa labda hata hiyo pesa wanakulanga na Pius. Niuliza kwa nini?
Ona poleni basi.
Pius ndio pesa nakula.
Nikuuliza anaweza kuwa anakula kwa sababu sikia. Sikia. Muriuki mwenyewe ako na pesa. Ako na pesa.
Biashara gani mnafanya na Pius?
Muriuki ako na pesa yake.
Pius hayuko hapo, tujakuwa tukicommunicate na Pius about biashara.
Muriuki ako na pesa yake mwenyewe. Kwa hivyo huyu mtu mwenye anasema alelewe mimba huyu na ni rafiki yako, umemjua. Kwa hivyo hiyo ni anaweza kuwa labda wanakulanga hiyo pesa na Pius.
Na huyo Pius hakuna kitu ajui kuhusu huyu Poli. Hakuna kitu ajui.
Sijakuwa nikiongea na Pius.
Lakini hata kama mjakuwa mkiongea, lakini anakujua, mnajuana. Sina kwambia kuna venye mnajuana.
With my respect, sijakaa
You don't have respect. You're a stupid woman. And not to all women, but you, as Pauline, you're a stupid woman.
Najua Mo, huwezi niita that stupid.
You're stupid.
Of which nimekuwa nikikahadi na watoto wako na nashughulikia watoto wako, ninafanyia everything watoto wako.
You're stupid.
Sasa you just call a woman mwenye amekuzalia unamuita stupid.
Kwa nini
Huyu mwanamke angekuwa at first angekuwa stupid ama angekuzalia.
nikuulize aje? Nikuulize aje? Kwani mbuzi za angi na haina akili? Inajivukishanga barabara. Haina akili.
Unajua huwezi nilinganisha na mbuzi.
Kwa hivyo wewe unakaa hiyo.
Huwezi nilinganisha na mbuzi.
Wewe unakaa hiyo.
Basi pia ulikuwa mbuzi mwanaume.
Mimi nilikuwa mbuzi mwanaume.
Juu mi siwezi zaa na mbuzi. Or I'm wrong? Unajua huwezi niita that stupid.
You're stupid. And I mean you're stupid.
Mimi hapa mi I just want, okay, kama ni kulipa kumlipa pesa zake, wacha tumlipe.
Hiyo pesa hata usiongelelea hapa. Ni utajua mahali utatoa hiyo pesa.
Nitajua aje na niko na watoto na washughulikia watoto wako.
Pocketing 23,000.
Watoto wako nawashughulikia, my family ndio inashughulikia watoto wako.
Hiyo ni salary yake. Pesa ya watoto ungekuwa ukipata ama nini unasemea?
Kwa hivyo watoto hata kama ni kukula hiyo 23,000 wanaweza kula 23,000.
Watoto wako na mambo mingi
Wewe
Ama ni shopping
sana.
unamfinyilia.
ambayo sifanyi?
Kwa hivyo huyo ananunua shopping na mimi nanunua shopping. Yaani umeona hatuna akili kabisa.
Watoto najua sasa hii mwezi nielewa sana.
Haya sasa tuondoe story.
Watoto wako na mambo mingi sana.
Haya tuondoe story ya watoto. Tuondoe story ya watoto. Tuambie story nyingine. Na sasa mambo ya haya tuondoe mambo ya watoto.
Mbona hutaki tuongelee story na watoto?
Haya tuambie story ya Pius, story yenu na huyu.
Mbona hutaki?
Mimi hata singetaka tuongelee kuhusu watoto juu watoto najua hawana makosa hapa, si ndio? Kenye ningependa tusiwahusishe hapa. Do you know they are very innocent, eh?
Watoto wako innocent.
Then they are going to come and see this, na singependa waone the bad picture, eh? Wacha tu waone your rough side, eh? Lakini wasisikia walikuwa wako involved into this, sawa? Naomba tu tafadhali tu tuendelee.
Basi wacha wa consider msichana wetu hapa tumsaidie.
Hiyo pesa mahali umekuwa ukipeleka ndipo utaenda utoe umlipe.
Mi siwezi. Mi nilikuambia aje. Mi najirudia tena. Mi najirudia tena. Nilikwambia matako yako is always typing. Wewe unajua. Fanya aje, either utaenda Koinange uende ukauze, umpatie do. Mi sitaki kujua.
Kama ningekuwa wa kuuza Koinange ningekuwa nishaiuza kitambo sana.
Sitoi do.
But in that case I respect myself, siwezi enda huko tena nikaanza kujiuza.
Wewe ni nani? We ni nani?
Ningekaa na wewe kwa ndoa in that 2 years.
Si makanga, si dereva, si watu wa nduthi, si mtu wa gas. Hata sijui kama watu wenye wanaletanga gas pia unafanyanga nayo hiyo shughuli. Wewe una adabu.
Sasa
You don't have respect for yourself. You don't.
imekuwa sasa kila pahali.
Hebu nikwambie, if you're a woman, you as Pauline, you don't have brains, then your sexual organs are suffering. That's why they are suffering. Ukosa kufikiria na kichwa, ufikiria na matako, matako ndio inaumia. Tumia enda.
Mo, sahi usitake advantage yangu ati sasa saizi unaweza anza kuniaccuse anything whatever you want.
Si ndio?
There is nothing like that sasa.
Dhahiri shahiri. It's clear.
Stano,
Everybody can see.
I think
Hey.
hapa tuko na msema ukweli. Fanny ako hapa. She can confirm that hakuna time shopping ama vile anasema ishaikosekana kwa nyumba. Na sikujangi mikono mitupu. Huwa nawapeleka shopping, they do their shopping na hakuna wakati malezi imekosekana kwa nyumba. So this woman, let me tell you, maybe atuambie something yenye anafanya behind ambayo hatujui. Kama ni business ako nayo, kwa sababu nilisikia akisema sijui wanafanya business na Pius, ambayo ni business sijui.
You remember? Yeah.
Na Pius mwenyewe anajitokeza ni kama anajua everything. Ni kama hata anatujua, ni kama anaweza kutuvua nguo, atuvalishe. Yaani ni kama anajua every part of ourselves. Anajua hata mambo ambayo hatujui. So business yenye mlikuwa mnafanya na Pius ndio sielewi ni business gani. Ni business gani?
Hakuna business yoyote nimefanya na Pius Baba Chantel. Hakuna any business nimefanya naye. Pius amekuwa na mambo yake. Mimi siwezi fuatilia Pius nianze kumuuliza unafanya nini, unafanya nini. Pius is a man.
So pesa umekuwa ukipeleka wapi?
Nitakaa aje? Nashughulika na shughuli za watoto.
Shughuli za watoto gani? Shughuli za watoto.
Watoto shuleni, walimu wamekuwa wakiulizia wanataka vitu shuleni. That's why nimekuwa nikipeleka shuleni hizo vitu.
Vitu gani? Vitu gani?
Building blocks, crayons, makalamu, kila saa wanapoteza, ndio hizo tunaongeza. Ha? Hizo mafaili zote nimekuwa nikipeleka shuleni.
Yeah?
We?
So what should happen to this lady? Because you know, you, the three of you, you're the people who are responsible for her payment.
I think
Even if it was just 500 bob,
I can't. I can't.
if it's her due, it's her due.
Mimi, mimi nimekwambia, mimi kwangu. Speak the truth and the truth sets you free.
sure.
Watu nitakosana nao nikiongea ukweli ndio kidogo. Kwa hivyo mimi nimesema ukweli. Mimi kwangu mimi, me as Mo, as Baba Ashley, not even a single coin will I offer. Hakuna kitu nampatia. Acha ibaki story.
Pastor Eric, what should we do with the lady? It's her due, 7,000.
I think police has the answer to that. Akisikia mbebe ampeleke kwake, sina shinda na hilo. But kama nimeitiwa hapa, tafadhali kutoa pesa ingine, I'm not ready for that. Even I'm not ready to talk about that.
Mungemtolea tu pesa. Hakuna haja mtu awalelee mtoto alafu mnamtupa hivyo. It's a painful thing by the way.
Do you think it's not nasikia anasema it's painful. Do you think how much I felt, how painful it was to me? So I don't think you know what is pain. So mi kwangu mi hakuna kitu ingine na offer.
Unafikiria yeye anasikiaje akisikia analipwa 15,000 na anapata 7,000?
The experience I've had with you, that was enough. That was enough. That was the worst experience. It was a nightmare for me. So mimi wacha tu ibaki tu hivyo. Na ibaki tu hivyo. Mimi nimekuaga mkono, nimekuruka kipetero kiesu.
What should we do with the lady Pauline? Her due.
Pauline.
So muitisha pesa zako akupatie pesa.
Pauline, nataka pesa zangu.
Mi yenyewe niko na mambo mingi fani. Unajua hizi pesa zako ningekuwa nishakulipa kitambo. Si ati wao sikufikiriwa na kufikiria. Nimekuwa na mambo mingi. Ukiona vizuri sana hao wenye tulikuwa tunajua vizuri wanaweza tusaidia ndio hao wameturuka. Lakini
Haitawezekana, haitawezekana juu ulikuwa na watatu. So ambia hata mmoja wao akupatie hizo. So ulikuwa na watatu na sijasema hiyo yote. Hiyo pesa zote za watu watatu nilikuwa napelekwa wapi wapi hizo zote. Mimi nataka pesa zangu, sitoki bila pesa zangu.
Kwa hivyo unajua yeye alikuwa na pesa.
Nataka pesa zangu.
Unajua?
Najua vizuri.
Na unajua alikuwa na watatu.
Basi tupatie pesa.
Na hujui niambia.
Singeweza kusema kwa sababu tulikuwa tunakaanga naye karibu, singeweza kumset, unaona? So saa hizi nilitoka kwake ndio nimesema kila kitu, so ndio mmejua.
Unajua whatever unasema itakuja kukurudia siku moja. Juu ukianza kunidanganya hapa maneno.
Sema tu ukweli.
Ukweli
Asikuthreaten wewe, sema tu ukweli.
Mi hakuna kitu yenye nimesema ya uongo hapo, yote ziko. Mi nilikuwa najua bwana yako ni mmoja, kumbe uko na wawili plus na huyo mwingine mwenye mpango wa kando. Huyo mwenye uko na huyo mwenye uko na mwitanga babe babe sijui nini, na wakati hawa wayuko.
Mpango wa kando mgani? Si nilikuwa na communicate na hawa kwa simu.
Hapana, ulikuwa unamuita baba nani, lakini ilikuwa tu ni babe.
Sasa wewe ulikuwa kazi ama ulikuwa kazi kuangalia kitu yenye nafanya?
Si nilikuwa naangalia but nime keep secret, so juu nimetoka hapo, wacha niseme kila kitu.
So ulikuwa my spy.
Kidogo. Nataka pesa zangu.
Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. I'm Stano, you're watching Pastor Show. Let's all subscribe. Sasa aje? Sasa how? Pesa yake.
Amlipe. Amlipe. Na mimi wacha nikwambie, mimi hata siogopi hata kamera. Mimi naweza bado namchemusha hapa.